Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Naam, tukiangalia katika Riyadhus Salihin katika tambii yetu tutaangalia hadithi ya Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema qultu ya Rasulallah hadithni bi amri atasimu bihi. Anasema nilimwambia, nasimulia kwamba nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie jambo ambalo nitakaloshikamana nalo, niambie jambo ambalo nitashikamana nalo. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qul rabbi Allahu thumma istaqim. Fupi, qul rabbi Allahu thumma istaqim. Kaomba jambo atakaloshikamana nalo, Mtume anamwambia sema Mola wangu mlezi ni Allah, kisha usimame sawa sawa, kuwa na msimamo, usiyumbe. Hivyo tu basi, shikamana na hilo. Hutoogopa kuumwa, hutoogopa kutiwa gerezani, hutoogopa kufanywa adui na watu, hutoogopa kupungukiwa na mali, kuwa maskini, hutoogopa kufiwa, hutoogopa, hutoogopa, hutoogopa chochote, hutopapatika. Ukasema Rabbi Allah, Mola mlezi, mwangalizi wa maisha yangu yote ni Allah. Kwa hiyo maamuzi ya maisha yangu yako mikononi mwake. Linalonitokea ni lile tu ambalo Allah mwenyewe kashaamua. Liloniepuka ni lile ambalo Allah kaamua. Haya, unababaika nini tena? Kisha uwe na msimamo na hiyo hali, shikamana na hilo jambo. Yaani Mtume anamuhusia sahaba hivyo tu, thumma istaqim. Maneno ya Mtume yalikuwa ni mafupi, lakini yana maana pana sana. Thumma istaqim ina maana usimame sawa sawa, tekeleza ibada zako, fanya tu dua zako, adhkari. Ukiwa na jambo limekukuta, basi wa kumwelekea mwelekea Allah tu. Yaani ina maana pana sana hiyo, mwelekea Allah tu, usiende kwingine, maana yeye ndio aliyoamua, hakuna mwingine. So ushasema Rabbi Allah, basi ni yeye tu, yeye ndio wa kumuomba, mtegemea, mtake msaada, taka akuelekeze. Yaani ishia hivyo tu. Hata ikibidi kukugharimu mauti, basi acha ukufike tu, kwa sababu wewe hakuna muamuzi mwingine wa maisha yako ila Allah tu. Yeye ndo atakayekuelekeza kwa jambo hili, kwa mazingira haya, akauelekeza moyo, sio mpaka utusikie sauti akaweza, hebu nenda kwa Abu Awadh. Yani moyo unakuambia nenda. Hali ya kimaisha, hebu nenda Kwerekwe pale kafungue nini pale, utakuwa unauza ndimu. Basi unajikuta tu kwa hali bwana, hebu nenda kwa fulani bwana. Basi unakuta ni mtu ambaye unapata kama ilhamu fulani hivi zinakuja tu. Yani usitarajie kuja kusikia sauti unaambiwa sasa wewe amka nenda. Yani ni kwamba Allah anakujalia hali fulani ambayo kama anakupa mwongozo wa maisha yako katika namna ambayo unapata wepesi wa kuongozeka katika yale yanayokuzunguka. Madhali ushasema Rabbi Allah, kisha ukawa umesimama hivyo. Lakini bwana unajua sijui bibi huyu, lakini unajua bwana, jamaa bwana. Ukianza hayo basi ile istiqama ya kwako katika ile jambo ishakufa hiyo. Manake wewe tayari tena husimami kama Rabbi Allah. Yani neno ni fupi lakini lina maana pana sana. Naam, Qultu ya Rasulullah, kauliza tena, e mjumbe wa Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, ma akhwafu ma takhafu alayya, ni jambo gani, ni kitu gani unachonihofia mno, unachonihofia zaidi? Jambo gani ya Rasulullah unachihofia kwangu zaidi? Fa akhadha bilisani nafsihi, akachukua ulimi wake, akaushika ulimi wake. Thumma qala hadha, kisha akasema huu. Kitu gani unakihofia kwangu ya Rasulullah? Fa akhadha bilisani nafsi, akashika ulimi wake. Thumma qala hadha, huu ndio ninauhofia sana kwako, ulimi. Ukisikia nchi zinapigana ni ulimi. Ukisikia watu wameuana, ulimi. Ukisikia watu wamerogana, ulimi. Na upande wa kheri, watu hufanya biashara kwa ulimi, watu hupatanishana kwa ulimi. Ulimi umemiliki hatima za watu. Thumma qala hadha, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, na akasema hadithi ni nzuri na ni sahihi. Wallahu alam. Allah atujalie ni wenye kusikia na kufuata.